E bwana, mambo vipi mwana Black Media? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu kila siku. Mimi ni Mr. Instagram, kazi yangu ni kukupa nyepesi nyepesi ambazo zinazoendelea katika mtandao wa Instagram, mtandao pendwa. E bwana, leo tunazungumzia swala la connection. Mimi katika swala ambalo linaniumiza sana kichwa, ili swala la connection, kwamba inakuwaje mtu unajirekodi video ukiwa faragha alafu inakuja inavuja, ikishakuja kuvuja huku sasa yanakuwa ni masuala ya aibu binafsi. Au kiupande wako ile swala kwanza limekaa vipi? Kwa sababu tumeona hapa wasanii kadhaa wakiwa wanafanya huu mchezo na mpaka sasa naona bado hawajajifunza tu. Kiupande wako kwanza, Patrick Baisa, ile swala limekaaje kama mdau wa sanaa? Unaliona ni sawa au ni kiki au ni vipi? Tuanzie kwanza kwa Aslay hapa.
Sio sawa. Sio sawa kwa sababu ina matokeo hasi.
Ndio.
Muda mwingine unaweza ukawa unafanya kitu aidha labda kwa sababu unajua na yenyewe faragha ya mapenzi bwana ni faragha moja ambayo tunasemaga kama faragha ya uchizi. Unaweza ukawa mtu hautumii akili yako ya kawaida. Ukiwa umenogewa sana unaweza ukawa usitumie akili yako ya kawaida. Kwa hiyo sometimes waga unakuta inayotokea pale ni situation ambayo unasema baby tujirekodi, tukimaliza tutaifuta. Lakini sasa kumbe mmemaliza mmesahau kufuta.
Nimesahau kufuta.
Mmesahau kufuta. Na mapenzi tunayojua sisi bwana, mapenzi ni kitu cha kawaida. Mnakuwa leo mpo close, kesho mnakuja mnagombana. Au unaweza kuwa mlifuta lakini kutokuwa mtaalamu ukasahau kwamba kuna kitu kinaitwa trash. Kwamba kitu kikifutwa hapa kinaenda kwenye trash.
Kinaenda kinabaki, ndio.
Kwenye trash ndio ukifuta. Kwa hiyo anaweza kumwambia mtu nimefuta, kumbe kwenye trash ipo. Kwa hiyo mwisho wa siku mmekuja mmekwaruzana, mtu anaona sasa njia sahihi na yeye ya kufanya revenge aweze tu kuupload hiyo nanili hiyo video. Lakini sidhani kama kuna ulazima sana wa kutumia simu mkiwa faragha, hususan kwenye swala zima la recording.
Hivi Aslay ni baba, Aslay ana wazazi na sasa hivi mama yake ametangulia mbele za haki, lakini ana baba yake na ndugu zake wengine.
Wengine, yeah.
Hebu jaribu kuvaa viatu vya Aslay. Video tayari imeshaonekana na nafikiri mpaka watu wake wa karibu wameshaiona. Wewe kama Aslay unawaza nini au unatumia njia ipi sasa kujisafisha?
It was like an accident.
Ndio.
Yeah, ni kama ajali, na ajali ikitokea ndo utasema da, ningejua nisingepanda gari hili, tungejua tusingekuwa tunakimbiza gari. Lakini ni kama ajali. Kwa hiyo ishatokea, wazazi, ndugu, mashabiki, nani wameshaona. So yani family lie, hakuna namna. Cha msingi ni kwamba tu una handle vipi hiyo situation muhusika, kwa sababu alichokifanya of course mbele ya macho ya watu sio kizuri. Video imevuja inamuonyesha akiwa anafanya vile, lakini sasa kimesha, yani kuna ile kauli moja tunasema kwamba kimeshatokea, yani ishatokea. Kwa hiyo wewe ni kuihandle ile situation. Watu wenye uelewa, ule muda sio wa kukulaumu, ni muda wa kukaa na wewe kukwambia kwamba it's okay. Kwa sababu hatuwezi jua, mnaweza mkaona kama nyewe mashabiki, wazazi, ndugu na marafiki mpo kwenye situation mbaya ya kuhisi kwamba amefanya ujinga. Yeye anaweza kawa yuko na situation mbaya zaidi. Kwa hiyo jinsi ambavyo nyewe mtamshutumu ndio jinsi ambavyo mtampa yeye decision. Kwa hiyo unaweza kushangaa end of the time mnakuja kusikia tu mara mlango wake ufunguliwi, mnakuja kuingia kajinyonga, kanywa sumu, kafanya nini, kwa sababu ya kumbe nyie mlivyomwattack. Lakini kwa sababu ile tayari imeshakuwa accident, nyie sasa pale kinachotakiwa ni pole, ni vitu vya kawaida, ni yani mpeni hope.
Sasa mimi hapa nilikuwa na wito kidogo kwa serikali ama mawazo yangu mimi. Pangekuwa na sheria fulani ambayo mtu kama atavujisha connection yake au atathubutu kujirekodi, pangekuwa na fine hivi. Kwa mfano, kama utajirekodi au utavujisha chochote kile ambacho kinachohusu faragha, faini milioni 30. Unahisi hili swala lingekuwepo?
Unajua hamna mahakama ya mapenzi.
Ndio.
Yeah, hamna mahakama ya mapenzi na kinachoendelea pale ni kuhusu masuala ya mapenzi. Sasa unasema faini milioni 30 kwa sababu umemwona amefanya Aslay labda. Lakini je, ikatokea nikafanya mimi ambaye sijai kushika hata milioni 2. Kwa hiyo mtanifunga kwa sababu nimerekodi video.
Lengo kudhibiti sasa hivi vitendo, maana vimekuwa too much, vinaendelea kila siku.
Ndio maana nimeuliza. Kafanya Aslay tumesema faini milioni 30. Haya, nimefanya mimi sijai kushika hata milioni 1. Mtanifunga?
Sasa unajua usanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Endapo leo hii tufanye Aslay atachukuliwa hatua hii na atapigwa hizo faini, tayari kashawafundisha watu wengine huko mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwamba hichi kitu si kizuri kukifanya na ukikifanya matokeo yake yatakuwa haya. Na hii sio itakuwa ni njia nzuri zaidi.
Mimi nadhani ifike tu muda watu wawe na uelewa wa kujua kwamba mapenzi ni mchakato, ni process ambayo ina mwanzo na ina mwisho. Yaani huwa hatuombei sana watu wakiwa kwenye mahusiano wawe na mwisho, lakini kwa sababu sisi ni binadamu, kukosana kupo na corruption zinatokea. Kwa hiyo ni nadhani elimu ni zaidi kuliko fine. Elimu itolewe, watu wajue kabisa kwamba bwana, inaweza ikatokea siku tuka misunderstand. Kwa hiyo sasa tukimisunderstand, hivi vitu tulivyovifanya vinaweza vikawa vina impact either positive au negative. Kwa hiyo mimi sidhani, na sisi wanaume sana sana, wanaume ndio tunapenda sana hizi situation. Wasichana wengi ukiona wanafanya hivyo au wanawake, ujuage basi ni either anafanya na mtu ambaye ni maarufu. Lakini sisi wanaume tukiwa tuko tuna demu wetu nini, tunapenda sana kurekodi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sisi wanaume tuwe tunajua kabisa kwamba mwanamke akija nyumbani, au sisi vijana tunasemaga akija ghetto, akija ghetto simu weka mbali, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaona kama ulikosa kazi ya kufanya, yani kwamba wewe mtu kaja ghetto mnaanza kuchezea simu.
Simu weke mbali kabisa ikiwezekana.
Lakini kiuhalisia simu inatakiwa ikae mbali. Amekuja ghetto, amekuja kwa ajili ya kufuata vilivyopo ghetto. Kwa sababu ingekuwa sio hivyo mngekutana hata hotelini wapi, mngepiga story.